Majina yangu ninaitwa Bruno Nyauhele kutoka katika huduma hii iliyo chini ya Mchungaji Stanley Kiyeyeu, na hapa nilipo nipo katika kanisa la Pentekoste Tanzania Moshi, panaitwa Pasua hapa. Sasa tuna watu wengi na huduma zinaendelea, na mpaka sasa hivi niko na mtu hapa ambaye yeye ameona si vema akaondoka kama alivyo, ameona ni vema akashuhudia yale matendo ambayo Mungu amemtendea, na ili kusudi watu wengine wajue ya kwamba yupo Mungu ambaye anatenda makuu. Na zaidi sana niweze kurejesha kwake na tujue jina lake na ametokea wapi. Tafadhali tujue jina lako dada, unaitwa nani?
Naitwa Furaha Isa.
Unaitwa Furaha Isa. Furaha Isa, wewe ni mzaliwa wa wapi na unaishi wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga na naishi Moshi.
Mzaliwa wa Tanga na unaishi Moshi.
Ndiyo.
Kuna huduma hii ya saa ya urejesho katika kanisa hili la Pentekoste hapa Pasua. Umesikia wapi labda?
Ninaye dada yangu anasali kanisa hili.
Uko na dada yako ambaye anasali katika kanisa hili. Kwa hivyo
Ndiyo, yeye aliokoka miaka 3 iliyopita.
miaka 3 iliyopita. Ni nini ambacho kimekufanya wewe, kwanza wewe ni Mkristo kwa yani kutoka zamani au imekuwaje?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu. Nini ambacho kimekufanya wewe ukafika kwenye huduma hii ya saa ya urejesho?
Nilikuwa ninayo matatizo ambayo yanasababisha mimi nafanya tendo la ndoa usiku
Pasipo wewe kujijua.
pasipo mimi kujua.
Kwa maana ya kwamba yani kunakuwa na mapepo ambayo yanakuingilia usiku.
Yananiingilia ambayo jini mahaba.
Aha. Na ulipofika hapa bila shaka umeombewa, na kuna watu wengi ambao wanakuwa labda wanauzungumzia masuala ya maji, masuala ya mafuta. Wewe hapa umetoa kitu gani mpaka umefanyiwa maombi?
Sijatoa chochote.
Hujatoa kitu chochote. Umeombewa tu peke yake. Umejisikiaje baada ya kuombewa?
Nimejisikia nafuu.
Kabisa.
Sijaona tena hiyo hali mpaka sasa hivi.
Uko vizuri. Na kuna watu wanakutazama hapa, unawaambiaje hao watu? Kuna watu ambao wanateseka na hiyo roho mpaka sasa hivi, na wakiambiwa hawaamini kile ambacho kimetokea. Na wewe hapa labda tu tumueleze vizuri mtazamaji, wewe umetoa pesa au kitu chochote ili kusudi labda uweze kuingia hapa au uweze kusema hicho kitu ambacho nakisema sasa hivi?
Sijatoa chochote wala sijatoa chochote.
Kwa hiyo umeamua mwenyewe kutoka moyoni mwako.
Mimi mwenyewe ndo nimekuja hapa kutoka moyoni.
Kuna watu wanakutazama hapa na wana shida hizo sana, ni muda mrefu sana. Unawaambiaje?
Ninawaambia waamini hilo na waamini Yesu anaponya.
Waamini kwamba Yesu anaponya. Kuna watu ambao wamekuwa ni Waislamu kama wewe na hawaamini jina la Yesu, na wewe umeamini Yesu kwamba anaweza na anaponya. Uwaambie basi hawa watu waamini vipi na wanatakiwa kufanya nini?
Waamini kwamba Yesu anaponya, na mimi nilikuwa ni Muislamu na sasa hivi nimeamua kuwa Mkristo mimi mwenyewe kutokana na mambo makubwa ambayo amenitendea huyu Yesu.
Wow.
Kwa hiyo ndo nimeamua kuwa Mkristo.
Furaha Isa, una marafiki zako hapa Moshi na wengi pia wanakutazama huko duniani. Umewaambia kwamba waamini kwamba Yesu anaponya na Yesu anaweza. Kuna wale rafiki zako ambao wengine, unajua mtu unavyoamua kuokoka, kuna wengine watakuchukia. Utawachukuliaje wale watu ambao watakuchukia kwa sababu umeokoka?
Wala tu watakao nichukia mimi nitawaombea tu Mungu na wenyewe wabadilike.
Umesema jibu jema sana. Mtazamaji, ni swali ambalo nimemuuliza, lakini sikutegemea kwamba atanijibu hivi, kwamba atawaombea wale ambao wanamchukia. Kumbe huyu dada bwana, yeye anaelewa kila ambacho amekifanya na anaelewa nani ambaye amemkubali katika maisha yake. Labda tu nikwambie mtazamaji ya kwamba huyu dada si kwa bahati mbaya amefika hapa. Yeye ni mtu mzima, ana akili yake na ameamua mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote. Au umelazimishwa dada kwamba bwana we nenda, au dada yako amekufanya kwamba nenda kafanye kitu fulani?
Hajanifoji ila ameniambia jinsi ninavyokuona unavyoumuuma, mpokea Yesu kama mimi nilivyompokea. Matatizo yote haya yote na magonjwa yote na maradhi yote yatakuondoka.
Wow. Kwa hiyo ukaamini. Sawa kabisa. Mtazamaji, nilikuwa na dada Furaha Isa kutoka hapa Moshi, lakini yeye ni mzaliwa wa Tanga. Kwa hiyo kutoka Tanga, Moshi, Pasua, na sasa ameamua kuokoka na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Ushauri wake kwako ni kwamba na wewe unatakiwa kuchukua hatua ya kumkubali Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kutoka hapa katika huduma ya Saa ya Urejesho sina la Ziada, tukutane tena wakati mwingine. Endelea.